17. Tanisomea Waebrania, ngoja nisome hapa Hesabu 24:17, anasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia. Some Ibrania 10 mstari ule wa 7.
Waebrania 10 mstari wa 7 anasema, ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikwa. Maneno haya alikuwa akiyazungumza Yesu. Sema, ndipo nikasema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikwa, ili niyafanye mapenzi ya Mungu. Siku moja Yesu alikuwa hekaluni akasoma kitabu cha Isaya 61. Roho wa Bwana juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, waliovunjwa moyo wapate kugangwa, walio katika vifungo wafunguliwe. Na akasema maneno haya yamedhihirika leo machoni penu. Walimkamata wakamtoa nje ya hekalu, wakaenda kumtupa kwenye kilima, kwa sababu walikuwa hawajamtambua. Siku nyingine Yesu akasema, kabla Ibrahimu hajawepo mimi nilikuwepo. Wakaokota mawe wapate kumpiga afe, kwa sababu walikuwa hawamjui. Sasa anasema, akanena akasema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikwa. Walikuwa naye lakini walikuwa hawajui kwamba ndiye aliyeandikwa. Yesu Kristo anakuwepo na alikuwepo katika nyakati zote, kila kizazi alikuwepo katikati yao, lakini walikuwa hawamjui. Hata kizazi hiki kikipita, pengine kama kuna vizazi baadaye vitatokea, huyu Yesu tunayemhubiri watakuja kumwamini na kumtumikia hata zaidi ya sisi ambao katika kizazi chetu yupo. Haleluya, haleluya. Wale waliokuwa naye walimuona tu wa kawaida, hawakumwamini kwa jinsi ambavyo alikuja, uji wake kuamini. Mwana wa Mariamu, baba yake, wa umbu zake, dada zake tunawaona. Inakuwaje huyu akawa Masihi? Inakuwaje huyu akawa mfalme wetu? Mbona amezaliwa Nazareti? Wakaangalia kijiji alichotoka, angalia historia za wazazi wake hazieleweki. Hawakuamini kwa sababu walikuwa wakitaka kwamba atoke katika falme zile au koo zile za kifalme. Kumbe Mungu haangalii hivyo, hachagui. Herode alikuwa amekaa katika utawala wake na anajua yeye atalisi mtoto wake na watoto wake na watoto wake, lakini ghafla anasema ninamtazama. Hesabu anasema ninamtazama, lakini si sasa. Namuona, lakini si sasa. Namtazama, lakini sio karibu. Nyota itatoka katika Na fimbo ya enzi